Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Nitaomba niongee nimekaa, naona nimekuwa limited na hizi microphone. Napenda kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai, lakini pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii aliyotupa ya upendeleo. Na zaidi napenda kumshukuru Mungu kwa kutukutanisha kama chama cha hemophilia kwa mara ya kwanza baada ya uongozi huu mnaoona hapa mbele kuchaguliwa. Kwa hiyo leo ni mkutano wetu wa kwanza tangia tumechaguliwa, mkutano wetu wa kwanza wa mwaka. Tumekuwa na mikutano ya kupanga mambo mbalimbali, lakini leo ni mkutano wetu wa kwanza wa mwaka kama wanachama wa chama cha hemophilia Tanzania. Kama walivyonitambulisha, mimi ninaitwa Dr. Stella Rwezaura, ni daktari bingwa wa magonjwa ya damu na mkuu wa kitengo cha magonjwa ya damu katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Lakini kama walivyonitambulisha pia ni rais wa chama cha kuhudumia watu wa hemophilia Tanzania na ni msimamizi wa mradi wa kuongeza kasi ya upatikanaji wa magonjwa ya damu Tanzania, especially hemophilia na Tanzania na hemophilia na sickle cell. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kwanza kuwashukuru wote kwa kuweza kufika, wagonjwa, walezi, viongozi, waandishi wa habari na kila mmoja mwenye mapenzi mema na hiki chama cha hemophilia. Ni faraja kubwa kuona kwamba almost ukumbi umejaa na mwitikio wa wazazi na wagonjwa kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania, kwa sababu mmetoa muda wenu, mmesafiri kutoka mbali ili tuweze kukutana na kuongelea mambo yetu yanayotuhusu kama wanachama wa chama. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana. Lakini ningependa kwa wale ambao ni wapya au waandishi wa habari au wagonjwa ambao wamekuja kwa mara ya kwanza kuelezea kwamba hemophilia ni kitu gani. Hemophilia ni ugonjwa wa damu na hemophilia ni ugonjwa wa kurithi usioambukizwa unaosababishwa na upungufu wa chembechembe au protein zinazosaidia damu kuganda. Kwa hiyo hawa wagonjwa wa hemophilia wanapopata jeraha au wanapofanyiwa upasuaji au wanapoumia au wengine hata bila kuumia, akianza kutokwa damu inatoka kwa muda mrefu kwa sababu ana zile chembechembe zinazosaidia hiyo damu kuganda. Kwa hiyo kwa hawa wagonjwa wasipopata tiba ya haraka au wasipowaishwa hospitali wakapata tiba ya haraka, mara nyingi wanapoteza maisha. Na pamoja na kutopoteza maisha, hata kama akipata tiba ya dawa au mazao ya damu kama zile fresh frozen plasma, inaweza ikampelekea kama anavuja damu kwenye maungio au kwenye joints, anaweza akapata ulemavu wa kudumu. Nafikiri kati ya wagonjwa waliopo hapa kuna ambao mtaona kwamba wana matatizo kwenye magoti, wana matatizo kwenye viwiko, wana matatizo kwenye sehemu mbalimbali za maungio au kwenye joint zao. Wamepata ulemavu ni kwa sababu hawakuweza kupata matibabu huko nyuma kwa haraka, kwa sababu huko nyuma hatukuwa na tiba au dawa za kutumia kwa wagonjwa wa hemophilia. Na nikielezea kidogo kuhusu chama hiki cha hemophilia, kilianzishwa mwaka 2009 ambapo zamani ya kukuwa na madaktari bingwa wa damu. Kulikuwa na daktari mmoja bingwa wa damu kwa almost miaka 40 ambaye alikuwa amestaafu. Kwa hiyo sisi tulipoanza kusoma tukaanza kuwaona hao wagonjwa wakija kliniki, na tukawa tunaona hili tatizo huenda likawa ni kubwa. Kwa hiyo tukaanza kuwakusanya hao wagonjwa, tukaanza kuwaandikisha ili tupate data zao katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Lakini tukawaza kwamba ni vizuri tukaanzisha chama, kwa sababu nchi za wenzetu au nchi nyingine Afrika zina chama cha hao wagonjwa kuhudumia watu wenye hemophilia. Na ili upate dawa kwa ajili ya hao wagonjwa, kwa sababu kwa mpaka sasa hivi serikali yetu bado ina struggle, lakini haijaweza kununua hizi dawa kwa sababu ni za bei kubwa au ni bei ghali. Kwa hiyo kwa sasa hivi Tanzania pamoja na nchi nyingi za Afrika tunapata msaada wa hizo dawa kutoka shirika la dunia la hemophilia ambayo inaitwa World Hemophilia Federation, ambapo leo ndio tuna mgeni wetu rasmi, mwakilishi wa shirika la hemophilia la dunia kwa upande wa Afrika. Tunaye leo amekuja kutembelea. Kwa hiyo ilikuwa ni tatizo siku za nyuma ambapo tulikuwa tupati hizi dawa.
Lakini criteria ya kuweza kupata hizo dawa kama donation au msaada kutoka shirika la dunia la hemophilia, lazima uwe na chama cha wagonjwa wa hemophilia. Kwa hiyo tuliamua kuanzisha chama cha hemophilia mwaka 2009 na tukaanza kukuandikisha wagonjwa na kukusanyana pamoja na wazazi na watu wengine wenye mapenzi mema ili tuweze kuwa na chama ambacho kitakuwa ni memba au kitakuwa ni kinawakilishwa kwenye shirika la dunia la hemophilia. Kwa hiyo mwaka 2013 baada ya kukamilisha matakwa yote kama chama, kwa mara ya kwanza tulianza kupata dawa kutoka shirika la hemophilia la dunia. Na baada ya hapo wagonjwa wetu sasa wakaanza kupata unafuu kwa sababu walikuwa na dawa sasa za kuweza kuwasaidia wanapoanza kutokwa damu, at least wana dawa za kutumia. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba baada ya hapo tukaendelea kupata donation kutoka shirika la dunia la hemophilia. Na kwa sababu hiyo wagonjwa wetu sasa wana unafuu. Wanapotokwa damu hatuna hofu kwamba tutawapoteza. Tukiwa na dawa tuna uhakika kwamba ukimchoma zile dawa itamsaidia, damu itakata na ataendelea na maisha yake. Kwa hiyo kwa namna ya pekee tunapenda kushukuru shirika la hemophilia la dunia au World Federation of Hemophilia kwa huo msaada inayotoa kwa wagonjwa wa Tanzania, lakini kwa nchi zingine za Afrika kwa kutoa bure hizi dawa kwa wagonjwa wetu wa hemophilia. Kwa hizi dawa zinatolewa bure kabisa kwa wagonjwa wetu pale wanapohitaji, na imekuwa ni faraja kwetu hata sisi tunaohudumia kwamba tuna uhakika sasa ukimpa hizo dawa huyu mgonjwa ataendelea kuishi, na unapomchoma hiyo dawa damu inakata mara moja. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Na leo kwenye mkutano wetu huu tunakutana uongozi mpya na wanachama ili tuweze kupanga mikakati ya kusaidia hao wagonjwa, na tumekuwa tukifanya kazi kwa ukaribu sana na Wizara ya Afya, na serikali imekuwa ikitupa support kubwa kuhakikisha kwamba hospitali karibu zote za rufaa za mikoa zinatoa hizi huduma at least za kupata vipimo na kuangalia jinsi ya kuwasaidia wagonjwa. Na nafikiri serikali iko kwenye mchakato wakaangalia hapo baadaye tukishirikiana na chama uwezekano wa baadaye kuanza kununua hizi dawa, kwa sababu sasa hivi tunapata msaada na hatuwezi kutegemea msaada maisha yetu yote. Lazima serikali nayo ishiriki kuhakikisha kwamba inahudumia wagonjwa wa hemophilia. Hao wagonjwa wako wengi, na kwa kawaida ni kwamba katika watu 10,000 kuna mtu mmoja ambaye ana hemophilia au anaishi na hemophilia. Kwa hiyo kwa population ya Tanzania ambayo tunategemea kuwa na watu milioni 60, tunategemea kuwa na wagonjwa 6,000 wa hemophilia. Na mpaka sasa hivi takwimu tulizokuwa nazo au wagonjwa ambao wanakuja Muhimbili kufata dawa au ambao wako tayari wako registered kwenye takwimu zetu za Muhimbili ni wagonjwa 172. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani wagonjwa wengi bado hawajatambulika, bado wako huko wanaendelea kuteseka. Kwa hiyo tunahitaji kufanya bidii, ndio maana tunakutana kama chama kushirikiana na Wizara ya Afya na wahudumu wa afya kuhakikisha kwamba tunawatafuta hao wagonjwa popote walipo ili tuweze kuwagundua na kuwapelekea huu msaada, especially hizi dawa ambazo zinatolewa kama msaada kutoka shirika la hemophilia duniani. Kwa hiyo kwa hayo mafupi ni utangulizi tu kwamba kuambia hemophilia ni nini na tunaitibu vipi, lakini zaidi ni muhimu pia kujua dalili zake kwamba sio mtu anatokwa damu tu wakati anapoumia, lakini kwa wale ambao wana hemophilia kali hata bila kuumia, bila kufanya kitu chochote, anaweza akaanza kutokwa damu kwenye joints na zikaanza kuvimba akapelekea maumivu. Na hao wagonjwa kama watoto wadogo wanapoumia kidogo damu itatoka muda mrefu, anapong'oa jino damu itatoka muda mrefu, na wengine hata anapotairiwa damu itatoka muda mrefu mpaka atahitaji kuongezewa damu. Kwa hiyo dalili zao mara nyingi ni kutokwa damu, na inawasumbua zaidi watoto wa kiume ambao ni wengi zaidi kuliko watoto wa kike, kwa sababu ile inabebwa kwenye vinasaba vya jinsia ya kike, X chromosome. Kwa hiyo mtoto wa kiume kwa sababu ana X na Y, akipata X ambayo iko affected, Atapata hemophilia. Lakini mtoto wa kike akiwa na X moja ambayo ina vinasaba vya hemophilia, kwa sababu ana X chromosome ambayo ni nzima, yeye atakuwa ni carrier. Kwa hiyo unakuta wamama au wadada wengi ni carrier, lakini wababa anapopata hiyo X chromosome ambayo ina ugonjwa, mara nyingi anakuwa mgonjwa. Kwa hiyo ndio maana unakuta wagonjwa wengi wa hemophilia ni wa kiume na wa kike ni wachache sana. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao uko Tanzania, hatuwezi kupuuza. Wagonjwa wapo, wanaendelea kuteseka, tunahitaji kuwatafuta popote walipo na kuwasaidia kwa kuwapa hizi huduma, tukishirikiana na mashirika makubwa wafadhili kama WFH. Kwa hiyo kwa kusema hayo, nachukua nafasi hii kumtambulisha mgeni wetu ambaye ni Mr. Thomas Gowa. Yeye ni mwakilishi wa shirika la hemophilia duniani WFH kwa Afrika. Kwa hiyo ndiye anayesimamia nchi za Afrika upande zinazopata msaada kutoka WFH, lakini kuangalia vyama vya hawa wagonjwa wa hemophilia kila nchi za Afrika vinaendeleaje ili viweze kusimama, kwa sababu chama ni muhimu kuwapa nguvu wagonjwa, kuwasupport, kuwaelimisha na kuwafanya waweze kuishi na huu ugonjwa wakiwa salama. Kwa hiyo yupo ametoka, anaishi Nairobi, lakini amekuja Tanzania kuweza kuangalia tunaendeleaje kama chama na kuweza kutusaidia kimawazo na kutujenga zaidi kama chama ili tuweze kuendelea kuwa na nguvu kama vyama vingine vya nchi za Afrika na vya nchi za Ulaya na Marekani, kwa sababu hivi vyama kila nchi kuna chama cha hemophilia. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kukaribisha Mr. Thomas Gowa, karibu sana na
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Thomas Gowa. Mimi nafanya na World Federation for Hemophilia kama Dr. Stella alivyosema. Representation yangu ni sio Afrika kwa ujumla, lakini Afrika nchi ambazo zinazungumza Kiingereza na Ureno, ingawaje sizungumzi Ureno, so inajumuisha Mozambique na Angola. Kuna mwenzangu Senegal ambaye anashikilia nchi ambazo zinazungumza Kifaransa. Kwa hiyo nimefurahia sana kuja hapa Tanzania kuhudhuria kikao hichi, ingawaje mimi nahudhuria kama observer, Lakini kidogo tunizungumzie World Federation for Hemophilia. World Federation for Hemophilia uhai wake unatokana na vyama kama hivi. Kuna vyama vya wagonjwa na carers na medical professionals wa hemophilia katika kila nchi. Most of the countries niseme, sio kila nchi, lakini matumaini yetu ni kwamba kila nchi hasa hapa Afrika kutakuwa na vyama ambavyo vita represent interests za wagonjwa wa hemophilia pamoja na kuwapa wale medical professionals training na ujuzi kutibu hemophilia na kusaidia mahospitali na malaboratories. Kwa hiyo Hemophilia Society for Tanzania ni mojawapo ya vyama ambazo ni full member wa WFH. Kuna membership viwango viwili, inaanzia associate member kisha full membership. HST ni full member. Kwa hiyo tunashukuru kwamba nchi kubwa kama Tanzania, 60 million is not a small number. Nchi kubwa kama Tanzania iko na association ambayo inajumuisha wazazi, wagonjwa wa hemophilia pamoja na madaktari, wauguzi na wengine. So it is not something we take lightly. Model, unajua sisi wa Kenya huwa tunachanganya Kiswahili na Kiingereza, kwa hiyo mtaniwia radhi. So ile model ambayo WFH inatumia ni kuhakikisha ya kwamba wagonjwa na wazazi na wale ambao wanaishi na wagonjwa wa hemophilia wamejumuisha katika association, katika vyama. Madaktari na wauguzi na wenginezo laboratory wako hospitalini. Kwa hiyo wana receive patients, sio tu wa hemophilia, wengine pamoja na wengine. Lakini vile ambavyo Dr. Stella amesema, in Tanzania estimated another 5,800 patients Ambao bado hawajatambulika. Na ni ugonjwa wa urithi. Kwa hivyo mafamilia na wagonjwa ndio wako kipaumbele ku identify those numbers. Itakuwa ni vigumu sana hospitali iwe kwenye frontline to identify those numbers. Kwa hiyo ni muhimu sana ili to close that gap. Na in closing that gap, parents, patients na community in general wana role important sana. Kwa hiyo ni vizuri sana kuona kwamba kuna representation kutoka mikoa mingi Tanzania. Hiyo ni dalili ya kwamba in the next few years hiyo nambari ambayo Dr. Stella ametaja 174 72 itazidi. We want to see 1500. Sio rahisi kuitambua kwa sababu kuna changamoto nyingi especially hapa Afrika, but tujikaze. As World Federation for Hemophilia tunajaribu tunavyoweza ku advocate ili tupate madawa. Tukipata madawa we distribute across the world. Not necessarily across the world, but tuseme third world. Europe na North America, Australia, New Zealand wao they can take care of themselves very well. Lakini sasa kama sisi hapa Afrika tunahitaji usaidizi. So tunajaribu tuwezekanavyo to mobilize that drug and to donate. Kwa hiyo the more patients you identify, pia mnatupa changamoto kwamba tuendelee ku advocate for more resources for hemophilia patients. But at the same time, kila nchi ina serikali, au sio? Kila nchi ina serikali na ina resources zake, and we need to stand as a continent on our own in the long term. Sio kila mara tunahitaji usaidizi. We are able to do so much on our own. Ila tu kuna challenges ambazo zina prevent government zetu to allocate resources across the board. Eh? But ultimately tunataka serikali za Afrika na nchi zingine ambazo bado zinaendelea zichukue hiyo jukumu ya kuchukua hiyo, ichukue hiyo jukumu ya kununua madawa ya hemophilia. Yeah. Healthcare professionals wanaweza zungumza kwa niaba ya wagonjwa na wazazi, yeah, kwa serikali kwamba tunahitaji haya madawa kwa sababu tunaona hawa wagonjwa. Lakini wagonjwa wenyewe na wazazi wakichukua hiyo jukumu, to talk to the government, the argument is stronger. Watawaona hivi kwamba ndio hawa watu ambao wanahitaji usaidizi. Kwa hiyo ni muhimu sana vyama ambavyo ni members wa WFH ijumuishe wagonjwa, wazazi, community in general, kwa sababu pale community kuna machifu, kuna watu wenye nyadhifa mbalimbali ambao we have to bring on board to support the cause of hemophilia patients and parents and families in our country. Kwa hiyo machache, nataka kusema asante sana kwa kunikaribisha Tanzania, Dar es Salaam in particular. Mara ya mwisho nilikuwa Dar es Salaam ilikuwa almost 20 years ago. Nimeishi Zanzibar for one year, kitambo kidogo, almost 20 years ago. Kwa hiyo Tanzania, I am familiar with Tanzania kiasi. Mimi sio mgeni sana, eh? And I am happy to be back kwa kazi kama hichi, helping people who need help, and I'm really looking forward kuona hichi chama chenyu becoming stronger and stronger. Eh? On the medical side, unajua is very clear cut, eh? Tunajua ugonjwa, biology yake, vile ambavyo inaambukiza, matibabu, all that, eh? Is very obvious. Hizo facts tunazo tu. We know what needs to be done hospitalini, eh? But on how to organize the patient community and advocate, hapo ndio bado kuna changamoto all across the continent. Niseme tu duniani kote, hapo ndio bado kuna challenge. Kwa hiyo ni muhimu sana to strengthen the patient and carers organization across the board. And I'm looking forward kuona HST growing further and further from this foundation. Cha mwisho ni kwamba important ni mention ni kwamba World Federation for Hemophilia imetambua rasmi uongozi hichi cha WFH. So katika records zetu, headquarters ziko kule Canada, Montreal. Katika records zetu tunajua kiongozi, tunajua rais wa chama cha Hemophilia Society for Tanzania is Dr. Stella Rwezaura. Na hawa ndio officials ambao wanamsaidia. Kwa hiyo ni muhimu mjue hivyo. Na we are here to work with you to build your structures, support Dr. Stella and the rest of the governing board. Kwa hayo machache, nasema asante sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.